Na katika habari kuu hii leo hapa mezani, habari ambazo zimeweza kutufikia hivi punde kabisa ni kule nchini Urusi. Hiyo ni vita ya Urusi na Ukraini itazidisha madhara ya COVID-19. Shirika la Afya Duniani WHO limesema vita kati ya Urusi na Ukraini itazidisha madhara ya COVID-19 kwa kuwa juhudi za kupambana na corona zinasahaulika. Japo maambukizi yamepungua nchini Ukraine, kuna hatari ya vifo au kuugua sana kutokana na utoaji chanjo kuwa chini. Pia watu milioni 2 wamekimbilia nchi ambazo zina kiwango kidogo cha utoaji wa chanjo. Kati ya Machi 3 na 9, 2022 kumekuwa na maambukizi mapya ya 791 na vifo vimekuwa vingi kule nchini Ukraini na nchi inayoizunguka. Hivyo Urusi imeshambulia kambi ya jeshi ya kule nchini Ukraini, hiyo ni Yavor iliyopo karibu na mpaka wa Poland na kusababisha vifo 35. Katika habari picha hapo kama unapoona, hiyo ni kambi iliyokuwa inatumika na jumuiya ya kujihami NATO kuwapa mafunzo wanajeshi wa Ukraini. Katika shambulio hilo watu 134 wamejeruhiwa na makombora 30 kuharibiwa. Nayo Uingereza imesema serikali kuwapa watakaowapa makazi raia wa Ukraine. Raia wa Uingereza watakaoruhusu wananchi wanaokimbia mapigano nchini Ukraine kukaa nyumbani kwao au kuwapa eneo kwa kipindi kisichopungua miezi 6 watalipwa paundi 350 takribani na shilingi 1,143,000 kwa mwezi. Hatua hiyo ya serikali ni jaribio la kupunguza hasira zilizopo kuhusu namna inavyoshughulika na mzozo wa wakimbizi unaokua kwa kasi zaidi barani Ulaya tangu vita vya pili vya dunia. Chini ya mpango huo uitwao makazi kwa Ukraini, wakimbizi wataruhusiwa kuingia Uingereza hata kama hawana familia. Ni taarifa hiyo kutoka kule nchini Uingereza. Uingereza imesema serikali kuwalipa watakaowapa makazi raia wa Ukraine. Na tukielekea jicho letu kule nchini Tanzania, kuna madai ya sumu ya mto Mara, serikali yazuia matumizi ya maji, uvuvi na ulaji wa samaki. Sakata la maji ya mto Mara kuwa na sumu na kusababisha kubadilika rangi na samaki kufa. Serikali mkoani Mara imezuia wakazi wanaoishi katika vijiji vilivyopo kando kando ya mto huo kutumia kwa matumizi ya nyumbani na shughuli za uvuvi na pamoja na ulaji wa samaki. Mkurugenzi wa bodi ya maji katika bonde la Ziwa Victoria, Renatus Sihu, ameeleza kuwa wamefanya uchunguzi na kubaini uwepo wa kiwango kikubwa cha mafuta aina ya oili na grease pamoja na kukosekana kwa gesi ya oksijeni kwenye maji hayo. Kukosekana kwa oksijeni kumetokana na kiwango kikubwa cha mafuta hayo mtoni. Kuhusu rangi na maji kuwa meusi ni uchunguzi na uchunguzi bado unaendelea, Renatus Sihu alinukuliwa akisema. Ni taarifa hiyo kutoka kule Mara. Madai ya sumu mto Mara, serikali yazuia matumizi ya maji, uvuvi na ulaji wa samaki. Na habari ambazo zimetufikia hivi punde ni kutoka kule Songwe. Basi la Kilimanjaro Express lapata ajali huko Songwe.
Basi la kampuni ya Kilimanjaro Express limepata ajali kwa kupinduka asubuhi hii ya leo Machi tarehe 14 mwaka 2022, hivyo Songwe, wakati likitoka Tunduma kuelekea jijini Dar es Salaam. Taarifa za awali za mashuhuda waliopo eneo la tukio zinaeleza ajali hiyo imesababishwa na watu kadhaa kupata majeraha madogo madogo na wengine kuumia vibaya. Hiyo ni taarifa ambayo imetufikia hivi punde saa chache kutoka kule Songwe. Basi la Kilimanjaro Express rapata ajali. Na tukiwa hivi punde baada ya huyo mmiliki wa GSM na Paul Makonda kuweza kufikishana mahakamani, hiyo taarifa iliyotokea jana baada ya hicho kiwanda cha GSM kuweza kuungua na moto, hivyo wakazi wa kando walipwa fedha na fidia za mali zao. Bila kusahau huyo huyo aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, huyo ni Paul Makonda, alinukuliwa akisema, "Gharibu asinilazimishe kusema uongo wenu, walio nyuma yenu na wajua." Hiyo ni muda mfupi baada ya mmiliki wa mfanyabiashara Gharibu Saidi Mohamed au GSM Alexander Mgongolwa kuweka wazi juu ya vielelezo vya umiliki wa eneo la kiwanja namba 60 iliyopo Rengethi Estate Kinondoni jijini Dar es Salaam. Na aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam huyo ni Paul Makonda ametoa kauli dhidi ya GSM. Makonda amenukuliwa akisema, GSM usinilazimishe kusema uongo wako, achia mali yangu, walioko nyuma yako na wajua. Wakili Mgongolwa ameeleza kuwa vielelezo walivyonavyo ni kutoka Wizara ya Ardhi vinavyompa uhalali mteja wake GSM kuwa mmiliki. Kumekuwa na taarifa kuwa Makonda naye anadai eneo hilo ni mali yake. Hivyo ukiweza kupita pita katika Twitter, Instagram, Facebook, watu mbalimbali wameweza kutoa maoni yao kuhusu ili sakata. Wengine wanasema kwamba tutaona mengi, naibu waziri wa ardhi na Ridhiwani Kikwete. Hiyo ni baada ya Paul Makonda kuweza kuweka wazi na kuweza kulishtumu jeshi la polisi kuwa halijamtendea haki, na hivyo amesema kuwa anaiunga mkono Chama cha Mapinduzi cha CCM kuwa ni halali jeshi la polisi lichunguzwe upya. Na katika michezo na burudani tumeweza kushuhudia huo mtanange wa kuweza kombe la barani Afrika, hilo ni FIFA, timu ya kutoka kule nchini Tanzania, hiyo ni Simba Sports Club, baada ya kuweza kuwachapa Bahrain bao 1-0. Mpambano huo uliokuwa wa nguvu na wenye madamshi na shamsham za kila pande. Hivyo jana Tanzania Simba Sports Club imeweza kuichapa Bahrain bao 1, japo mpambano ulikuwa ni mgumu na walikoswakoswa sana. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, basi bonyeza hicho kitufe ili uweze kuwa wa kwanza kabisa kupata hizi habari za nje na ndani mwa Tanzania, ikiwepo asubuhi na mapema kabisa mubashara unaweza kupata vile vichwa vya habari na kuweza kukusomea zile kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote ya hapa nchini Tanzania.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.